Wachezaji, mechi iliyopita mnaona ni wapi ambapo mlikosea, nyinyi mmejipanga vipi kuweza kujirekebisha?
Kwanza tunashukuru Mungu tumeweza kurejea mazoezini salama. Lakini mambo ya technical kocha na ameona wapi tulikosea na wapi tulifanya vizuri. Kwa hiyo naamini yeye ataweza kufanyia marekebisho ya mechi inayofuata ili tuweze kufanya vizuri.
Pengine mnafikiri uwepo wa mashabiki kwenye mechi ile na RS Berkane ndio kitu ambacho kilifanya nyinyi mkose nguvu zaidi ya kupambana uwanjani?
Hapana, hapana, kutokana tu na mazingira jinsi yalivyokuwepo, lakini tuliweza kupambana kadri ya uwezo wetu, lakini hatukuweza kufanikiwa. Lakini na imani raundi hii tutaweza kupambana kadri ya uwezo wetu, ndani ya ardhi ya kwetu, nyumbani kwetu, tutapata pointi tatu.
Wachezaji mnaongea nini mkiwa hata siku hizi mbili tatu kuelekea katika mchezo huu mkiwa kambini wenyewe?
Wachezaji sisi wote tunajua umuhimu wa hii mechi. Katika sisi wenyewe wachezaji tunakaa tunaongea. Katika haya mashindano kinachomata ni pointi tatu. Kwa hiyo tunakaa tunapeana hamasa, tunaongea, tunapeana moyo jinsi ya umuhimu wa hii mechi inayofuata. Kwa hiyo kila mmoja anajua umuhimu wa hii mechi. Kwa hiyo kila mmoja atapambana ili tuweze kuhakikisha tunapata pointi tatu.
Erasto, hali ya hewa ya Morocco na huku ni tofauti, kule baridi, huku joto kidogo. Tutarajie kuwaona kwenye ubora wenu kwa 100% kutegemea zaidi pia faida ya hali ya hewa ya nyumbani Dar es Salaam.
Kwenye mpira hali ya hewa inaweza kuwa na asilimia chache sana, lakini kwamba inategemea na kwamba nyinyi mmejipanga vipi. Kwamba sisi kiupande wetu tumejipanga, kutokana na hali ya hewa ya nyumbani kwetu tumejipanga. Kikubwa tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kutusaidia tuweze kupambana hiyo siku, tuweze kupata na tuibuke na ushindi.
Pengine nini ambacho unapenda kuambia mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi kuelekea kwenye mechi hii?
Mimi naomba washabiki wote wa Simba na Watanzania kiujumla, mimi naomba waweze kuja Taifa siku ya Jumapili, waje kutupa support kwa sababu bila wao sisi hatuwezi kufanya chochote. Kwa hiyo tunaomba waje kwa wingi, waje kutupa support. Sisi tutawapa kile ambacho wanachokihitaji. Tutawapa furaha ili tuweze kuhakikisha tunapata hizo pointi tatu.
Kwa Mkapa hatoki mtu. Mnakwenda kucheza na timu ambayo mchezo uliopita waliwafunga mabao 2-0. Pengine tuambie ugumu wa kwenda kuanza mechi zile dakika 90 na timu ambayo mchezo uliopita waliwafunga.
Hilo tunalijua na sisi tumejipanga kwa hilo. Kwa hiyo sisi tunaangalia kiupande wetu tumejipanga vipi ili tuweze kuhakikisha na sisi tunapata pointi tatu hali za nyumbani. Kwa hiyo ninachoomba tu kwamba mashabiki wote waweze kuja uwanjani, waje kuangalia burudani na pili waje kutushangilia ili tuweze kuwapa furaha na uhakika Mwenyezi Mungu akituamsha salama watatoka na furaha.
Mashabiki wanatamba kwa Mkapa hatoki mtu, kwa Mkapa hatoki mtu, na kweli mtu hatoki. Sisi kuna kitu ambacho hatukifahamu ambao nyinyi wachezaji mnakifahamu, ambao ni siri yenu. Nini kinawafanya mkifika kwa Mkapa mnabadilika, hata kama mkiwa mchezo mmepoteza hata kwa idadi kubwa ya mabao, lakini kwa Mkapa kweli mtu hatoki? Nini ambacho nyinyi huwa mnakwenda kuanza nacho mchezo?
Kwanza ni nyumbani, alafu pili sisi wa nguvu ya mashabiki wanavyokuja uwanjani kwetu kwa ajili yetu sisi. Sisi pia tunakuwa tunapata furaha na pia tunapata nguvu za kuweza kupambana ndani ya uwanja. Kwa hiyo mimi naomba tu kwamba wao mashabiki waweze kutokeza kwa wingi. Mimi na imani kuja kwao kwa wingi ndio kutupa sisi mafanikio na sisi kupambana ndani ya uwanja ili kuhakikisha tunapata pointi tatu. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.